Mimi mkazi wa hapa Lower Savannah na tunapitia mashida mingi sana kwa sababu tuko na viongozi na ni viongozi yenye hawaangalii masilahi ya wana Lower Savannah. Kwa mfano, hii ni sewage ilichimbwa hapa tangia mwezi wa 10 mpaka wa leo. Hii kitu iko hapa, tumeenda tumecomplain mpaka kwa chief. Wenye wako na hii kazi wanakuja wanaangalia, wanatuambia watafanyia kazi. Lakini tangu mwezi wa 10 hii kitu haijawahi funikwa. Na tukisema tufunike wanakataa, wanasema kuna vitu ziko ndani, karpati zao ziko huko ndani. Kwa hivyo tusijaribu kufunika. Tuko na watoto wako huku, wako hapa. Hii shule iko hapa. Watoto hawawezi chezea hapa. Hata wapita njia wanaanguka, especially kama wakati huu kuna mvua, watu wanaanguka kwa hii mtaro. Hii ni ploti, watu wote walishahama tangu mwezi wa 10, sababu huwezi kaa na uchafu kama hii. Kama ni chakula tunapika, hatuwezi kulia hapa nje. Hata kwa nyumba saa zingine hii harufu inatupata. Kwa hivyo sisi kwa wakati hii tunataka viongozi wenye watakuja kuangalia masilahi ya wana Lower Savannah, sababu tuliwachagua kwa roho moja na mpaka wa leo hakuna kitu ya maana yenye wanatufanyia. Kwa hivyo sisi tunaomba kama tungekuwa tukuwe na viongozi wenye wataangalia masilahi, especially mama kama mimi sina mtoto mwenye ako na nini? Mimi sina mtoto mwenye ako lower classes, lakini wazazi wengi hapa hatuna hata shule ya public school na viwanja ziko hapa. Mbona watoto wasijengewe shule? Watoto wa wenzetu wanahangaika, wanakanyanga hii matope wakienda Idibel, wengine Mwangaza, wengine sijui wapi, na viwanja tuko nazo. Kwa hivyo sisi raudi hii hatutaki kuchezewa akili. Sisi tumechoka na tumechokeshwa na viongozi. Kwa hivyo sisi wenye wanataka tukuje tuwachague, wakuje watufanyie hii kazi. Hapa mkiona kama raudi, hata mnasikia kwa ma TV na kwa maredio, si mnasikia kuna kolera?
Wewe hakuna shida.
Hii ni kolera tumebeba hapa. Mimi nikiwa hapa siwezi kuwa kila masaa nakuja kuchunga watoto. Watoto hata huku Embakasi kuna mtu tayari ameshakufa juu ya kolera na ni shida kama hizi. Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi wenye tutapata, tupate wa viongozi wenye watatufanyia kazi na kazi yenye tunaona na macho. Tunaona na macho. Kama mimi sina mtoto nasomesha. Kwa hivyo mimi mambo ya basari mimi siko hapo. Mimi nataka maendeleo kwenye naishi.
Okay, mama, niko na swali kwa sababu tumeona juzi Infotrack imerangiwa Mheshimiwa Babu Owino kama ni mbunge bora kwa bunge wote Kenya mzima.
Uliza.
Je, kwa maoni yako kama we mama na mpiga kura wa Lower Savannah Embakasi East constituency, je, unaamini ya kwamba Mheshimiwa Babu Owino alirangiwa number one kwa haki ama ilikuwa ni porojo?
Hiyo si haki, hata mimi niliona. Na nitasema si haki kwa sababu moja. Sasa kama tu hapa Lower Savannah ni basari tu anakuja kupea watu, basari peke yake. Maendeleo iko wapi? Vitu kama hizi ndio tunafaa tuone maendeleo, si mambo ya basari. Hakuna maendeleo, si tumeshaona hapa.
Okay, niko na swali la pili. Babu Owino anasema ya kwamba anataka kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Na wewe mwenye kama mpiga kura wa Lower Savannah ama wa Nairobi, je, Babu Owino akiwa kwa debe utampea kura yako ama utampea kura yako?
Siwezi mpea
Kwa sababu gani huwezi mpea?
kwa sababu hakuna maendeleo tunapata.
Niko na swali la mwisho.
Uliza.
Tuko na Mheshimiwa David Odhiambo Magoba kama MCA wetu ambaye tulichagua yeye juzi juzi. Je, Mheshimiwa Magoba akisimama kura 2027 unaweza mpea ama yeye pia ni PR ako nazo mingi?
Hatuwezi mpea sababu kwanza hii kitu inasimamiwa na kaunti. Na mimi ni mkaaji wa hapa na sijai hata muona, hata simjui sura. Sasa nitamchagua aje?
Sawa ndugu zangu, ni wana Lower Savannah, wana Embakasi East constituency na wana Nairobi. Sisi tuko side tunaangalia hizi vitu Mheshimiwa Babu Owino anajipiga kifua ya kwamba
Haina shida.
amekuwa number one kwa wabunge wote. Sasa wana Lower Savannah especially mahali tuko wamekataa hii mambo ya Babu Owino, hawataki kura, hawatampea kura. Je, mama, tuko na Sakaja kama governor, tuko na Babu Owino pia anataka ugavana, na tuko na Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Kaunti ingine sini Nairobi.
Je, kwa watu watatu wewe unaona nani ndiye anaweza kuwa the best kwa viongozi watatu mwenye anaweza kuwa gavana wa maana katika jiji la Nairobi?
Sasa kulingana na mimi viongozi wenye wako, si huyo ni Magoba, huyo kwanza nimemweka nje. Huyo ni nani? Huyo hata Sakaja.
Anafaa kukuja hata anatembea huku, hata yeye anaona.
Huwa anaendelea kuidanga saa hii.
Juu hizi vitu hata kama tunasema mambo ya national government, vitu kama hizi za huku vijijini, governor ndiye anafaa kuwa mashinani sana.
Yes.
Kwa hivyo hata huyo Sakaja, hata yeye mimi sioni kama anaweza mpea kura yangu.
Sasa umebaki na Mheshimiwa Tim Wanyonyi kama gavana.
Huyo hata anaweza, huyo ndio nitapea kura yangu.
Asanteni sana.
Asante.
Sasa maneno yako kwa mwisho kwa wananchi ni gani?
Kwa hivyo wananchi, ningewaomba hii uchaguzi ingine inakuja 2027, tusidanganywe na hao viongozi wanakuja hapa kutuletea 50 bob. Wacheni tuangalie wale viongozi wataweza kukuja mpaka hapa mashinani watufanyie kazi, na sisi tutakuwa tumefurahia. Asanteni sana.
Asante.
Okay, kwa majina najulikana kama Ronald Wanjala.
Sauti.
Kwa majina ni Ronald Wanjala. Tuko Muhoroto area, Lower Savannah Ward. Enyewe sisi kama wakaaji wa Lower Savannah tunateseka. Kwa sababu gani nasema hivi? Hii ni plot, ndugu zetu wanaishi hapa ndani, na hapa kuna dumping site. Hii ni takataka imebebwa na maji, imetolewa huko, imeletwa mpaka hapa. Na kuna pale kuna watu wanaishi hapa, kuna watu wanaishi pale, kuna watu wanaishi. Je, niambie kama hawa watu wanaishi hapa, zile umbu zinatoka hapa hivi ndani zikiingia kwa manyumba usiku, niambie kama hawa watoto hawezi pata malaria? Wale watu wanaishi, ona hii maji yote imekaa hapa kutoka mwezi wa 10. Mheshimiwa gavana wetu Sakaja, hii ni kazi gani unafanyisha Nairobi? MCA wetu tulikuchagua uende kwa county assembly kulala. Ona, MCA unafaa kuwa unatembea kwa ward yako kila wiki mara tatu, lakini wewe hakuna mahali unatembea. Ukishakuja unainua kio yako juu, hauonekani kwa gari, unaenda unapotelea huko.
Hata hatumuonagi.
Mbunge wetu hata sijui mwisho alikuja huku, akikuja anapaki kwa uwanja kule, alafu akishamaliza anarudi mahali anaishi huko huko Kikuyuni huko. So na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Gavana, kujeni uangalie hizi vitu. Hao watu wa ma residents wa hapa ndio walikuweka mahali wewe unakaa huko Riverside, mahali pazuri. Hao watu ndio wamefanya unakaa huko Riverside. Na kama si hao watu walikuweka huko, hizi unawaweka kwa maisha kama haya, Mheshimiwa Gavana, hii si mzuri. Kuwa kama Mheshimiwa Gavana, the former governor Mike Sonko. Mike Sonko alikuwa anatembea mguu, anakuja mpaka huko anaangalia mahali shida ziko. Lakini wewe ukikuja huku umekuja PR, unakuja unafungua barabara, hii barabara umefungua hapa, ulifungua last year mpaka saa hii sijui contractor alikula pesa, sijui contractor hukumpea pesa. Ona penye kunakaa. Nataka niende mpaka pale kuna shule ya watoto wetu wanasoma hapa. Mheshimiwa Gavana, utuambie kama ni ukweli ama ni haki ama si haki, sababu hii ni barabara na hii barabara kuna sewage inapita hapa, haina culvert. Hii ni shule, watoto wetu wanachezea hapa, watoto wetu wanasoma hapa. Sewage ndio hii hapa kwa mlango. Mtoto mdogo miaka 3 akitoka kwa kule ndani atakuja akunywe hii sewage, ataona tu ni maji ya kawaida. Lakini wewe kama gavana hauna shughuli na watoto wetu. So wewe hauna shughuli na sisi, mbunge wetu hana shughuli na sisi, MCA hana shughuli na sisi. The president, tunakuomba, ulikuja Catholic ukasema barabara ya kutoka 17 mpaka kwa bridge itengenezwe, ikatengenezwa. Tunakuomba pia rudi hapa Soweto utengenezee hawa wana Soweto barabara, sababu wale watu tumechagua wamelala kwa shule, wamelala class. Tafadhali Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa President, kuja utusaidie, sababu kama nikiangalia Babu Owino anakujanga huku once per year, akikuja kupeana bursary hapo karibu 200 alafu anaenda. Lakini sisi kama wana Lower Savannah tunaomba hivi, Mheshimiwa Governor, kama huwezi tutengenezea hii barabara hapo mahali umesimamia hapo, hiyo kitu umekula miaka 5 itakuwa imekutosha. Babu Owino miaka 10 zitakuwa zimekutosha. Makobba hata usijui kwa nini unakaa hapo, ungekuwa umeshatoka kwa ofisi kitambo, sababu umelala. Hakuna venye tunaweza kaa kwa sewage kama hii, na wewe ni MCA wetu uko hapa representative, hawezi kutusaidia. Shule ndio hii, watoto wetu wanasoma hapa. Ona manhole inakaa namna hii, haina kifuniko yoyote. Kinyesi inatoka hapa ndani inakuja inapiga watoto wetu. Hawa watu wanaishi hapa karibu, wanakaa na maisha gani haya? Mheshimiwa David Odhiambo Makobba kama MCA, tafadhali toka nje na ufanye work kwa hizi vitu. Gavana wetu, toka nje, tembea mguu.
Wakati BabuOwino ulikuwa unatafuta kura, ulikuwa unatembea mguu huku ndani ndani. Kwa nini saa hizi huwezi tembea saa hizi? Umeshachaguliwa. Tembea kwa mguu, tembea huku Soweto kote, tembea uangalie shida iko wapi. MCA wetu ulikuwa unatembea mguu kwa nyumba, unaingia unakonge konga, ndugu zangu nisaidie, ukiweka mikono hapa. Saa hizi ile gari ukabadilisha, saa hii uko na Harrier unaipandisha juu kioo, ukipita kwa watu ni kuwarushia maji ukienda. Turushie maji tunakatai, lakini 2027 niko karibu. Nikikaribia tutakupeleka tu nyumbani. Sisi kama wana Lower Savannah, saa hizi msikubali handout ya shilingi 200 kwa MCA wetu, na tunachagua MCA mwenye analala kwa klasi kama huyu. Tuchague MCA mwenye atatusaidia. Mbunge wetu amelala, tuangalie mbunge mwenye anaweza tusaidia. Gavana umelala, ungekuwa umeshatuma watu wako kule uko na ma-CEC wako kwa kaunti, kwa nini uwatume kwa ground? Au ma-CEC wako ndio wanakuangusha. Gavana wetu Sakaja haujui kazi yenye ulichaguliwa. Ndio maana tunasema hivi, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, toka nje kuja angalia, tembea hii Lower Savannah, uangalie shida ziko wapi.
Mwambie arudi, mwambie arudi.
Tuma Madam Florence. Madam Florence ni mtu wa mchapakazi, atafika hapa saa hiyo, ataangalia hii barabara venye inakaa namna hii na atakuletea report tujue venye tunaweza tengeneza hii barabara, sababu wale watu wote wale tumechagua hapa Lower Savannah, hakuna mtu anatusaidia hapa Lower Savannah. Na hizi tunataka kuona hao watu wa wana rank BabuOwino kama number 1 at the end ya mchapakazi number 1 Kenya mzima. Waliangalia nini haswa chenye waliangalia? Waliangalia ama ni mfuko yake ilitoka pesa kwa mfuko yake akapeana ndiye akarangiwa number 1? Sababu mimi sijaiona ile kitu imefanya arangiwe number 1. Sijawahi ona kwa maisha yangu.
Mabiru saosi, mabiru saosi.
Nimekaa hii Lower Savannah since 204, lakini haijawahi badilika. Tunachagua viongozi wakienda tu hivi, tunachagua viongozi na tunataka kuambia Raila Amolo Odinga, watu wanakuja kwa chama yako unawainua mkono hivi. Saa hizi hakuna mtu wa kuinuliwa na mkono. Wache wananchi wenyewe wajichagulie viongozi wenye watafanya kazi. Asanteni sana.
Najaribu.